Dili la Matheus Fernandes pamoja na Manchester United naona kama linaelekea pazuri. Hili dili bana limekuwa la muda mrefu sana. Manchester United amekuwa anataka saini ya Matheus Fernandes kutoka West Ham kwa muda mrefu sana sasa hivi. Na huyu mchezaji amekuwa na rada ya Manchester na vilabu vingine, lakini Manchester walikuwa wanaongoza mbio za kumtaka. Na bili na kitu kilichokuwa kinafanya hii dili na kuwa ngumu ni bidi ambayo West Ham wameweka kwa ajili ya mchezaji wao. Wameweka 85 mpaka 80. Ndio mazungumzo yanafanyika hapo. Ukiangalia huyu mchezaji amekuwa ni one season wonder, na msimu huu ndo ameperform, na msimu huu timu yake imeshuka daraja. Na Manchester United walikuwa wakitaka saini mapema sana toka mwanzo wa msimu. Toka mwisho wa msimu huu Manchester walikuwa wanataka saini ya huyu mchezaji Matheus Fernandes. Mchezaji mzuri sana, central midfielder ambaye anaenda kuchukua nafasi pale Manchester, yani anaenda kuchukua nafasi ya Casemiro. Anaweza kucheza defensive midfielder vizuri na pia vile vile anaweza kucheza attacking midfielder vizuri kabisa. Tumeona game za mwisho, game ya Arsenal pamoja na West Ham, jinsi ambavyo alikuwa analeta threat katika timu. Ni mchezaji mzuri sana na Manchester wanajiandaa kupeleka bidi kwa ajili ya Matheus Fernandes. Kwa hiyo inavyoelekea dili ni kwamba Spurs waliingilia kati ya kumtaka mchezaji Matheus Fernandes, lakini mchezaji mwenyewe amekuwa akiangalia Manchester. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa kabisa Matheus Fernandes akawa mchezaji wa Manchester United. Nini quality ya mchezaji inayomfanya vilabu vingi vimwangalie? Cha kwanza kabisa, jinsi ambavyo anaweza kucover ground. Ni dogo, anapambana sana kucover ground ya uwanja, na vile vile ni jinsi ambavyo anaweza kuattack space. Ni mchezaji ambaye akiwa na mpira ana attack space vibaya mno. Ni mchezaji ambaye anaweza control mpira na pia anaweza kuattack space. Vile vile ni mchezaji ambaye hela to the balls, makosa kwenye mpira ni madogo sana alionayo kwa age ya alionayo ya 20. Ni mchezaji ambaye ana deserve kabisa kwa katika spotlight hii ambayo amepata sasa Manchester United. Tukimwangalia mchezaji ni kwamba kitu ambacho mimi nilikuwa ninakiongelea toka mwanzo ni jinsi ambavyo vilabu vimekuwa vinawapa price tag, vinataka kupiga hela. Huyu dogo nafikiri kwa vita ya vilabu ambavyo vilikuwa vinamtaka, kama isingekuwa hela ambayo imewekwa kama hela ya kumnunua, ingekuwa ni reasonable, nafikiri sasa hivi angekuwa deal lishakuwa advanced, kwa sababu cha kwanza hayupo katika World Cup. Kama yupo kwenye World Cup, ina maana sasa hivi deal lingekuwa liko mbali sana, lakini ni ile hela ambayo West Ham walimweka kwa ajili ya kumuuza. West Ham wana demand euro milioni 80 mpaka 85. Okay. Sasa unajua unapotaja euro milioni 80 na 85, watu lazima warudi nyuma waone kama ndo haya tunalipa kwa ajili ya gani, yani hizi hela zote, kwa sababu ukiangalia ndo haya mambo ambayo yanaendelea kwa Yami ndio maana na Liverpool pamoja na Arsenal pamoja na mchezaji kama Barba huyo ambaye Ayubu Barba. Lazima mchezaji ofa anayotolewa na klabu lazima iwe reasonable. Yaani leo hii ukiniambia kwamba Matheus Fernandes ana thamani ya euro milioni 80 mpaka 85, lazima uniambie kwamba hii package iko vipi, na ndio maana vilabu vingi vinarudi nyuma. Manchester United ameanza kumeyeing up huyu Matheus Fernandes toka dirisha lini, toka msimu unaisha. Toka msimu unaisha alikuwa kwenye rada ya Manchester United. Unaona jinsi gani deal imekuwa slowly, imekuwa taratibu sana, taratibu sana. Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, lakini mchezaji ameonyesha njia kabisa anataka kujiunga na Manchester United, na Manchester United nafikiri ni mbadala za sahihi wa Casemiro. Wamekuwa wanamwangalia, ukiangalia Matheus Fernandes pamoja na Sandro Tonali. Hapa ndipo ambapo Manchester wanakuwa wanajiuliza sasa tuondoke na nani? Tuondoke na Sandro Tonali au tuondoke na Matheus Fernandes? Kwa sababu unaponiambia Tonali anataka 85 mpaka 100 million, alafu kunaambia unataka 80 mpaka 85, lazima nilinganishe wapi naweza nikamchukua. Lakini sasa hivi deal inaenda vizuri, tunaona kabisa Manchester wanajiandaa kupeleka bid kwa ajili ya West Ham. Nafikiri West Ham watafika point na Manchester lazima watafika point ya kushusha price ya Matheus Fernandes. Nafikiri deal hili kutokana na Fabrizio Romano anasema kwamba dili la Matheus Fernandes pamoja na Manchester United linaweza likafanikiwa kwenye euro milioni 65 mpaka euro milioni 70 plus add-ons. Nafikiri hapo ni fair. Ila ukisema 85 mpaka 80 inakuwa ni gharama kubwa sana kulinganisha na mchezaji ambaye umemweka sokoni. Na West Ham ni lazima muuze kwa sababu timu imeshuka daraja na inabidi iweze ku deal na hizi financials na nini. Kwa hiyo ni lazima Matheus Fernandes aondoke. Na Matheus Fernandes to Manchester nafikiri ni swala la muda tu. Sioni kuna namna yote gani, kwa sababu Matheus Fernandes alikuwa anatoka na Arsenal, Liverpool pamoja no Arsenal, Manchester United Pamoja na Manchester City, lakini Manchester City wameondoka, wameenda kwa Anderson, Elliot Anderson. Nafikiri sasa nafasi yake tena huko inakuwa haipo. Sidhani kama itakuwepo nafasi yake tena. Ukiangalia tena kuna Arsenal wameenda kwa Tonali, nafikiri wameondoka kwa Yu Barba. Kwa sioni kama Matheus Fernandes na Arsenal kutoka kinachoendelea. Kwa sasa hivi Manchester United pamoja na Matheus Fernandes ndio wamebakia na nafasi kubwa sana ya kumuini mchezaji. Of course mchezaji ni mzuri sana, potential future, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa ku attack spaces, ana uwezo wa control mpira, ana uwezo wa ku sniff dangers. Mchezaji ambaye ana win duels one, ana win duels, anacheza box to box midfielder, anacheza attacking midfielder. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukamcheza nafasi namba 8, namba 6 akacheza vizuri kabisa. Na wachezaji hao ni kama vile kina Declan Rice. Ukipata wachezaji ambao wanaweza wakacheza pacha, kama mchezaji akacheza namba 8 vizuri, namba 6 vizuri, anakuwa nafasi nzuri sana kwenye marketing. Na ndio maana pia hata West Ham wamekuwa wanaweka hela yao ambayo ni nyingi, lakini ni potential mchezaji mzuri sana kwa combo ya Casemiro, kwa combo ya Fernandes, ukiwa na Bruno Fernandes, Matheus Fernandes pamoja na Kobbie Mainoo ni combination moja nzuri sana ambayo nafikiri kwa Carrick anaweza akaifanya ikakaa vizuri sana. Na kama kweli akifanya ikiclick vizuri hii combo, ina maana tunaona Manchester anaenda kuwa na wachezaji ambao wana combination ya muda mrefu, kwa sababu wote hao ukimwacha Enzo, ukimwacha Bruno Fernandes, hao wote ni early 20s, kwa sababu ukimwongelea Kobbie Mainoo is 20s, ukimwongelea Matheus Fernandes is 20s, pia ukimwongelea okay, unaona kabisa ni wanajifunza kwa kiungo ambaye ni mzuri sana, kiungo ambaye ni world class player Bruno Fernandes. Kwa hiyo ni combination nzuri sana ya hawa viungo watatu pamoja na Matheus Cunha pamoja na Bryan Mbeumo pamoja na striker, I mean namba 9 wao kutoka Ujerumani. Kwa hiyo unaangalia sasa Manchester kama inampata huyo hapa, inaenda kurekebisha magap pale katikati, na naamini kabisa anaenda kuipa Manchester muunganiko mzuri sana ambao inawezekana tulikuwa tuone, kwa sababu Casemiro legs was gone, Casemiro miguu ilikuwa ishaondoka, energy, mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki. Lakini unapokutana na mchezaji ambaye anaweza akakimbia uwanjani, akakimbia eneo kubwa la uwanja, aka attack spaces, huku na Bruno ambaye anaweza akaassist, anaweza akapiga mipira mirefu, anaweza aka sense space ya kupiga ball through. Kwa hiyo wachezaji ambao Bruno Fernandes, Messi Fernandes pamoja na Kobbie Mainoo, bonge la combination. Nafikiri msimu unaokuja lazima tutamuona Messi, tutaona deal inakamilika. Ni swala muda tu ili deal likamilike, lakini naamini kabisa kwamba Matheus Fernandes kama Manchester ambapo wanataka kupeka bid, sioni kama West Ham wanaenda kukataa hii bid. Sidhani kama watakataa bid ya 70 75 million. Sioni kama anaikataa kwa sababu deal lake sasa ishapoa. Hakuna vilabu ambavyo sasa hivi vimeingia bid wao ya kumtaka au kuna vilabu ambavyo vinagombania sign ya Matheus Fernandes. Imebakia Manchester United, labda kama klabu nyingine itatokea, lakini kuna nafasi kubwa sana Matheus Fernandes akawa Manchester player. Nini maoni yako kuhusu Matheus Fernandes na Manchester United kwa euro milioni 75? Nipe maoni yako chini.